Kushukuru wewe. Asante kwa sababu Bwana umetujalia neema ya kuwepo chini ya dari hii, Mfalme wa Falme. Tuko tayari kujifunza kutoka kwako. Tuko tayari kuonywa na wewe. Tuko tayari kufinyangwa na wewe Bwana. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu mwema, tufundishe, tuelekeze, tuongoze Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Neno lako likatoke kama kwa moto, e Bwana, na kututakasa na mawazo machafu, na kututakasa na dhambi na uovu wa kila aina. Neno lako e Bwana mabwana likatufungue, mfalme wa falme, kutoka nguvu za giza, magonjwa na kazi zote za ibilisi. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Basi kabla sijakuletea neno la Mungu nikwambie tu kwamba kesho tarehe 28 tunaanza mfungo wetu wa siku tatu. Tutakuwa na maombi ya kufunga pamoja na semina kesho, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, tarehe 28, 29 na 30. Si ndivyo jamani? Kwa hiyo naomba usikose. Maombi haya ni maalum kwa ajili ya taifa letu. Amen. Mnajua kwamba taifa letu linapita kwenye kipindi gani na kwamba Mungu ametuingiza kwenye awamu ya sita bila kupenda. Kwa hiyo lazima tumtafute Bwana kwa ajili ya viongozi wetu na kwa ajili ya mambo mbalimbali yanayoendelea katika taifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi somo ambalo Mungu amenipa siku ya leo lina kichwa kinachosema wajibu wa Mkristo katika kuwaimarisha ndugu zake. Wajibu wa Mkristo katika kuwaimarisha ndugu zake. Wajibu wa Mkristo katika kuwaimarisha ndugu zake. Na vifungu vya maneno vya tunavyovisimamia vinatoka kwenye Luka sura ya 22 na mstari ule wa 34, mstari ule wa 31 mpaka wa 34. Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari ule wa 31 mpaka ule wa 34, Biblia inasema, akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa kuanza niseme kwamba mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake lazima ajue kuwa amepewa wajibu wa kuwaimarisha ndugu zake. Tunawajibika, tunalazimika kuwaimarisha ndugu zetu. Maana yake hatuna hiari, si kwa matakwa yetu, isipokuwa inatulazimu, inatupasa kufanya hivyo, kuwaimarisha ndugu zetu. It's a mandate. Na neno hili ndugu, neno ndugu, wajibu wa Mkristo kuwaimarisha ndugu zake. Neno hili ndugu, nilikuwa naangalia kwenye kamusi, ikanipa maana kama mbili hivi. Maana unaweza ukajiuliza kwamba nawaimarisha ndugu, ndugu yupi? Nawaimarisha ndugu wapi? Ndugu yupi? Kamusi inasema ndugu maana yake ni watu wanaoshirikiana moja katika dini, mbili.
Watu wanaoshirikiana katika siasa. Kamusi ndio inasema namna hiyo. Watu wanaoshirikiana katika dini, lakini pia watu wanaoshirikiana katika siasa. Lakini Biblia pia imetoa tafsiri ya neno ndugu. Kwa hiyo nataka nichukue hiyo ya kwanza ya kamusi, lakini pia nataka nichukue ile ya Biblia, niende nazo zote pamoja. Yesu anasema walipoambiwa kwamba ndugu zake wale wa damu walipoenda kumtembelea, akaambiwa Yesu, ndugu zako sijui na dada yako na nani wamekuja. Yesu akajibu akasema hivi, akasema ndugu zangu na dada zangu ni wakina nani? Akasema ndugu zangu ni wale watendao mapenzi ya Mungu na kuyashika. Ni wale watendao mapenzi ya Baba. Ile Luka sura ya 8 mstari wa 21. Mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Yesu anasema hao ndio ndugu zangu. Ukiangalia Yohana sura ya 20 mstari wa 17, Yesu akamwambia, nafikiri Maria Magdalena alipokuwa anataka kumshika wakati amefufuka, akataka kumshika, akamwambia usinishike, maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Anamwambia nenda kawaambie ndugu zangu. Ndugu zake kina nani? Wale wayatendao, wanaolisikia neno na kuyatenda mapenzi yake, wakina Petro au mitume na watu wengine. Ndio anasema ndugu zake. Kwa hiyo mimi naweza kuwa ninyi ni ndugu zangu na nyinyi mimi ni ndugu yenu, kwa sababu tuko hapa sisi kama watu wa dini au kama watu tunaotenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo una wajibu wa kuniimarisha mimi na mimi nina wajibu wa kukuimarisha wewe. Tuna wajibu wa kuimarishana. Na ni shauku ya Mungu kuona tunaimarishana kama ndugu, tunasaidiana kuimarika. Maana unapoimarika unakuwa katika level fulani ya kukamilika. Ndio maana kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12 pale anasema naye alitoa kwa makusudi wengine wawe wachungaji, wengine wawe mitume, wengine wawe manabii, wengine wawe wainjilisti, kwa lengo anasema la kuwakamilisha watakatifu. Aliwapa watu huduma ya kichungaji, aliwapa watu huduma ya kufundisha, aliwatoa wengine, aliwapa huduma ya kimitume kwa lengo la kuwaimarisha watu wake, ili huduma ipate kutendeka na mwili wa Kristo upate kujengwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kukiwa hakuna kuimarishana, watu wanakosa ngazi fulani ya ukamilifu, na kwa sababu hiyo huduma haiwezi kutendeka. Na kama huduma haitendeki, maana yake mwili wa Kristo hauwezi kujengwa. Kama mwili wa Kristo haujengwi, maana yake nini? Maana yake unabomolewa. Maana yake unabomolewa. Kwa sababu gani? Watu hawajaimarika, watu hawajaimarishana. Kwa hiyo wanakosa ngazi fulani ya ukamilifu. Kwa hiyo kila wanachokifanya wanakifanya kubomoa mwili wa Kristo. Kila wanachokifanya wanakifanya kubomoa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu hawajaimarishana, hawajui wajibu waliopewa wa kuimarishana ili huduma ipate kutendeka. Ukiona mahali huduma haitendeki kwa ufanisi, ujue watu wameacha kuimarishana. Na kama huduma haitendeki, maana yake mwili wa Kristo hauwezi kujengwa. Kama mwili wa Kristo hauwezi kujengwa, afadhali tufunge kanisa tuondoke, maana tumeshindwa kutimiza malengo ya kimungu. Tumeshindwa kutimiza malengo ya kimungu. Ndio maana kwenye Wakorinto sura ya 15 mstari wa 58, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58, anasema Paulo anawaambia, ndugu zangu, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote. Mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote. Muimarike, msitikisike. Maana yake kama hujaimarika, uwe na uhakika mtikisiko ukija utatikisika.
Na ukishatikisika huwezi kuifanya kazi ya Bwana. Nakwambia huwezi kuifanya kazi ya Bwana. Sasa mchakato wa kutimiza wajibu wa kuimarisha ndugu zako una vipengele kadhaa. Mchakato wa kutimiza wajibu wa kuimarisha ndugu zako, maana yake nimesema ndugu yako anaweza kuwa mkeo, ndugu yako anaweza kuwa mumeo, ndugu yako anaweza kuwa yule ndugu wa damu uliye naye, ndugu yako anaweza kuwa jirani yako, ndugu yako anaweza kuwa mwanasiasa mwenzako, ndugu yako anaweza kuwa Mtanzania mwenzako, ndugu yako anaweza kuwa yule ambaye analisikia na kulitenda neno la Bwana. Sasa jambo la kwanza, ili uweze kumuimarisha ndugu yako, uweze kutekeleza wajibu wa kumuimarisha ndugu yako, jambo la kwanza, na naomba unisikize kwa makini, na Roho Mtakatifu afungue ufahamu wako wa rohoni, afungue ufahamu wako wa rohoni kabisa. Jambo la kwanza ni kumjua shetani na nia yake, kumjua shetani na nia yake na jinsi anavyofanya kazi. Ili uweze kuimarisha ndugu zako, jambo la kwanza la kuzingatia, kumjua shetani, nia yake na namna yake anayofanya kazi. Shetani yupo, lakini watu ni kama vile hawamjui kwamba yupo. Wanaishi kama vile hawajui kwamba shetani yupo, na wala hawaijui nia ya shetani, na wala hawajui namna shetani anavyotenda kazi. Sasa kama hayo huyajui, ni ngumu sana kuwaimarisha ndugu zako, ni ngumu, itakushinda. Yesu anamuita Simon kwa jina lake, anamwambia Simon, Simon, alafu anamueleza kwamba shetani ametaka kuwapepeta kama ngano. Shetani amewataka ninyi wanafunzi awapepete kama ngano. Shetani amewataka watu wa Potters awapepete kama ngano. Shetani amewataka Watanzania awapepete kama ngano. Shetani amewataka wana praise awapepete kama ngano. Shetani amewataka kwaya awapepete kama ngano. Shetani amewataka awapepete kama ngano. Yesu anawafunulia nia ya shetani ambao wanafunzi walikuwa hawaijui nia ya Ibilisi. Walikuwa hawaijui. Alafu anawaambia kwa nini amewataka wanafunzi awapepete. Anasema shetani amewataka kusudi awapepete kama ngano. Maana yake awavuruge, awagombanishe, awatoe katika mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana ya kupepeta. Kwamba anapokuja awapepete kwenye hiyo ndoa, maana yake anataka kuwagombanisha, anataka kuwachonganisha, anataka msielewane na mwisho wa siku msiyatende mapenzi ya Mungu. Shetani anapotaka kuwapepeta kama taifa, anapoingia kwenye Tanzania, akapita kwa wanasiasa, akapita kwa wananchi, akataka kuwapepeta namna hii, maana yake anawagombanisha, anawafitinisha. Matokeo yake hamwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu kwenye nchi yenu. Maana yake hamwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu aliyowawekea hapa Potters. Mnaanza kugombana, mnaanza kusemana vibaya, mnaanza kupigana, mtafikiri hicho ndicho kilichowaleta mahali hapa. Hapana bwana, nataka kukwambia hivi, Yesu anatufunulia nia ya shetani kwamba shetani anataka kuwapepeta watu wa Potters. Fungukeni fahamu zenu, fungukeni mioyo yenu, mjue shetani amewataka ninyi kwenye ndoa zenu, shetani amewataka ninyi kwenye taifa lenu, awapepete. Anasema itambueni nia ya shetani, itambueni. Maana Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema mwivi haji, akija anakuja ili aibe, achinje, avuruge na kuharibu kabisa. Ndiyo nia ya shetani.
Akija kwenye kanisa letu haji kama rafiki, haji kama amekuja kuabudu, haji kama amekuja kumsifu Mungu, anakuja ili kuvuruga. Sasa unaweza ukajiuliza, shetani anakujaje? Anapita wapi mpaka atupepete? Anapita wapi? Ile kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 24 anasema pale, yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani atakayehesabiwa kuwa mkubwa. Yakatokea nini? Mashindano kati yao kwamba nani atakayehesabiwa kuwa mkubwa. Maana yake kulikuwa na mashindano, na mahali penye mashindano maana yake kuna kiburi ndani yake. Mahali penye mashindano kuna tamaa huko ndani na kiburi cha kuona kwamba mimi naweza, mimi najua, mimi nastahili kuliko wengine. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha wanafunzi walivyokuwekwa pale. Wanajua Yesu karibu anaondoka. Kwa hiyo huyu anasema mimi ndio naweza kushika uongozi mahali hapa, nyinyi wote hamjui kitu. Mwingine anasema hakuna, mimi ndio naweza kuongoza Tanzania, nyinyi wengine hamjui kitu. Mwingine anasema mimi ndio naweza, nyinyi wengine wote hamjui kitu. Kwa hiyo kulikuwa na mashindano, na unajua kwenye mashindano ya namna hiyo zinaingia roho hata za kutaka kumuua mwingine. Kwa nini? Kwa sababu unaamini kwamba yeye ni kikwazo cha wewe kukalia nafasi fulani kwenye kanisa au kwenye sijui taasisi gani au kwenye nchi. Kwa hiyo kama yanatokea hayo mashindano, watu wanafika mahali mpaka wanauana. Watu wanafika mahali mpaka wanaharibiana huduma, kwamba nitamkomesha nione na uchungaji wake atafika wapi, nitamkomesha nione na uimbaji wake atafika wapi. Kwa sababu ya nini? Ya mashindano. Yesu aliyaona hayo, wanasema yakatokea mashindano kati yao kwamba nani awe mkubwa, nani awe juu ya mwenzake. Wakaanza kubishana. Na nilikuwa nimekuuliza pale kwamba Yesu anawaambia shetani amewataka ninyi ili awapepete kama ngano. Ametutaka sisi, anapita pitaje? Anapitia wapi? Unajua, angepita kwa wanafunzi kwenye mambo ya zinaa wangemjua, kwa sababu kama kuna kitu walokole wanakielewa vizuri sana ni kwamba ni zinaa. Hiyo wanaielewa vizuri sana. Kwa hiyo shetani hawezi kukuletea hiyo, maana akikuletea hiyo haraka utajua, haraka utajua, haraka utajua. Akikuletea mambo ya uchawi haraka utajua. Huwezi kumpata mlokole huko, lakini mlokole utampata kwenye kiburi, maana anahalalisha, haoni kwamba ni tatizo kwenye kiburi. Huwezi kumkuta kwenye uzinzi. Ni mahodari sana wa kujiepusha na mambo haya, mahodari sana. Lakini kwenye kiburi na mashindano, hapo ndipo shetani amejua kuwapata watu waliookoka, maana hawaoni kwamba hilo ni tatizo. Nataka nikwambie, kiburi na mashindano ni mabaya kuliko hata zinaa, na ndio linatafuna kanisa, linatafuna taifa, kiburi na mashindano. Kwa hiyo wakina Petro hawakuwa wametambua hila ya shetani dhidi yao, hawakuwa wametambua magomvi katikati yao na mabishano, waliyaona ni ya kawaida, waliona ni ya kawaida kwamba huyu si ni fulani tu anataka kututawala sisi huyu. Kwa hiyo wakawa wanaona ni kawaida, kumbe Ibilisi ameingia ndani yao akaweka kiti chake kule, kaweka kiburi na majivuno. Wote nyinyi hamjui kitu, mimi ndio naweza kuliongoza hili taifa. Utapiga wenzako, utapiga wenzako, utaua wenzako, utaua wenzako. Mimi ndio naweza kuendesha hili kanisa. Atakayejitokeza utapiga, utaua, utaweka huko. Mimi ndio naweza kuendesha labda hiki kikundi. Atakayejitokeza utapiga, utaua, utaweka huko huko. Yani mashindano, mashindano. Yesu aliyaona haya, na ndio yanayotafuna kanisa, yanayotafuna vikundi, yanayotafuna nchi, yanayotafuna watumishi wa Mungu, wachungaji tunavyopigana sisi kwa sisi, Kila mtu anaamini kwamba yeye ndio anaweza na si mwingine. Anasema yakatokea mashindano kati yao kwamba nani atakuwa mkubwa. Na unajua inapotokea mashindano namna hiyo, zinatokea na kambi, zinatokea na makundi kwamba mimi Bwana namwamini huyu, na mwingine anasema mimi Bwana huyu ndio. Kwa hiyo kunatokea makundi, kunatokea magrupu. Unakuta nchi inapasuka, unakuta kanisa linapasuka, unakuta kikundi kinapasuka. Hawakujua kwamba Ibilisi, hawakujua namna Ibilisi anavyofanya kazi, hawakujua. Sasa mambo hayo yakitokea kwenye kikundi, mambo hayo yakitokea kwenye kanisa, mambo hayo yakitokea kwenye taifa, watu lazima mfunguke fahamu zenu, mjue kwamba hapa tumevamiwa. Na wale wanaojua kukaa kwenye maombi haraka sana wanarudi kwa Mungu na kumwambia Mungu, hii sio hali ya kawaida. Kwa nini hakuna hata unyenyekevu? Kwa nini? Kwa nini hakuna hata hali ya kukuhofu wewe hata kidogo? Tunashindana na kupingana namna hii, utafikiri vyeo tunajipa sisi wenyewe. Kwa nini watu hawataki kuja kwako na kutafuta kutoka kwako, lakini tunatumia nguvu zetu za mwili na akili zetu na hivyo? Kwa nini? Wale walio rohoni wataanza kumlilia Mungu namna hiyo, lakini wale walio mwilini wataendelea. Lazima ujue kwamba shetani kama adui anayedhoofisha watu, anawafanya watu wasiimarike, wasiimarike. Sasa lazima tujue hila zake ili tusimpe nafasi. Biblia inasema kwenye Waefeso 4:17, wala msimpe ibilisi nafasi kwenye mawazo yenu, kwenye maneno yenu, kwenye matendo yenu, kwenye fikra zenu, msimpe nafasi. Jiulize wewe mwenyewe, wiki hii imepita, mwezi umepita, mwaka umepita, umempaje shetani nafasi kwenye mawazo yako? Umempaje shetani nafasi kwenye maneno yako? Umempaje shetani nafasi kwenye matendo yako? Hilo ni jambo la kwanza. Ili uweze kuwaimarisha ndugu zako, lazima ujue namna ambavyo shetani anavyofanya kazi. Lazima ujue nia yake. Sasa kwa sababu hao wote walikuwa hawajui nia ya shetani na anavyofanya kazi, kwa hiyo hakuna aliyeweza kumuimarisha mwenzake, hakuna. Wote wakaanza kupigana, wanagombania madaraka, hakuna wa kumuimarisha mwenzake. Kila mtu anataka kumvuta huyu, kumtupa huku, kumvuta huyu, hakuna anayepata Yesu anawaambia, anaambia jamani, shetani amewataka ninyi awapepete kama ngano, kama ngano. Lazima mtambue, jueni anavyofanya kazi. Msione tu haya mabishano yenu kwenye kikundi, kwenye kanisa, kwenye taifa ni ya kawaida. Hapana, kuna mtu ameshaingia katikati yenu. Fungukeni. Lakini jambo la pili, ili uweze kuimarisha ndugu zako, lazima ujue umuhimu wa maombi katika kuimarisha wengine katika imani. Umuhimu wa maombi katika kuimarisha wengine katika imani. Yesu anamueleza Petro baada ya kumfahamisha hila za shetani, anamwambia Petro, huna namna ya kumzuia isipokuwa kwa njia ya maombi. Anachokiwinda shetani kwenu ni imani yenu. Maana yake Biblia inasema kwenye Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo shetani akija anakuja kudhoofisha imani yenu. Akidhoofisha imani yenu, hamuoni Mungu tena, hamuwezi kumheshimu Mungu tena. Mtatamka uchafu, mtawaza uchafu, mtatenda uchafu. Kwa hiyo maombi ya Yesu kwa Petro baada ya kugundua hila ya shetani ni kwamba imani yake isitindike. Anamwambia Petro, shetani amewataka ninyi awapepete, awavuruge, awagombanishe kama vile ngano awapepete, lakini mimi nimekuombea wewe, nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Ili imani yako isidhoofike, ili imani yako isishindwe. Imani ya mtu ikidhoofika, tazama lugha anayoiongea. Wenye akili watajua tayari imani imedhoofishwa. Imani ikidhoofishwa, tazama matendo ya mtu, utajua hapa imani ilishadhoofika kitambo. Imani ya mtu ikidhoofishwa, tazama tafsiri zake za mambo na fikra zake, utajua imani ilishapigwa siku nyingi. Kwa hiyo Yesu anamwambia, mimi nimekuombea ili imani yako isitindike, imani yako isidhoofike unapokuwa kwenye majukumu yako kama mchungaji. Imani yako isidhoofike unapokuwa kwenye majukumu yako kama mwalimu wa kwaya, kama mwalimu wa praise, kama mwimbaji wa kwaya. Imani yako isitindike unapokuwa kama kiongozi wa taifa. Nimekuombea imani yako isidhoofishwe na Ibilisi. Kuna watu imani zao zikishadhoofishwa haziwezi tena kuhimili makwazo, kuhimili maneno na matendo mao. Hawawezi tena, maana imani imeshadhoofishwa. Yesu alijua kuwa Petro alijua kwa Petro kuwa yale mabishano ya nani awe mkubwa yangewafanya wengine wakate tamaa, waseme kama viongozi wenyewe ndio hivi bwana, wao wenyewe wanaanza kupigana, wanaanza kusemana, wanaanza kama viongozi, watu wangekata tamaa, wangeacha kusudi la Mungu, na Mungu ndiye angepata hasara. Sasa ikambidi Yesu amuombee Petro ili Petro awe imara katika imani, na akishaweza kusimama imara aweze kuwaimarisha ndugu zake, aweze kusimama imara pamoja na vita yote ya kugombea madaraka. Anamwambia Petro, nimekuombea imani yako isidhoofike. Nikajiuliza sana, kwa nini Yesu alimuombea Petro na sio wale wengine? Maana waliokuwa wanagombea madaraka walikuwa wengi. Ndio maana si kila mtu anaweza kuongoza Tanzania, si kila mtu. Hata kama unajiona kwamba unaweza ukaongoza, hata kama una makundi yanayokuambia kwamba unaweza ukaongoza, si kila mtu anaweza kuongoza kama mchungaji. Japo unaweza ukajiona kwamba ile kazi ninayofanya Undole pale, mimi naweza tu nikawa mchungaji kiongozi, hakuna shida. Kujiona ni swala moja, lakini kuweza kutekeleza majukumu ni swala lingine. Yesu anawatazama namna hii wote wanaogombea madaraka, wanaopeana figisu figisu, alafu anamwambia Petro, nimekuombea imani yako isitindike. Wewe ndio utakayeweza kuwaimarisha ndugu zako. Kuna viongozi wakishawekwa kwenye uongozi hawawezi tena kuwaimarisha wengine, iwe ni kwenye taifa, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye wapi. Ndugu zangu, hawawezi. Watapiga wengine, wataua wengine, wataumiza wengine. Sasa kwenye hilo taifa utabaki wewe peke yako, kwenye hilo kanisa utabaki wewe peke yako, kwenye hiko kikundi utabaki wewe peke yako. Ndio maana nimesema somo letu tunasema wajibu wa Mkristo sio kiongozi, wajibu wa Mkristo kuwaimarisha ndugu zake. Popote Mungu alipokuweka, hajakuweka kwa jukumu la kuua wenzio, hajakuweka kwa jukumu la kupiga wenzio, amekuweka kwa jukumu la kuimarisha ndugu zako. Iwe ni kwenye nchi, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye kwaya, iwe ni kwenye praise, iwe ni kwa majirani, Mungu amekuweka sio kuua wenzio. Mungu amekuweka sio kuwaharibu wenzio. Mungu amekuweka kuwaimarisha ndugu zako. Ndio maana kazi hii naifanya mahali hapa kwa juhudi zangu zote, kuwaimarisheni ninyi. Na ninawatia moyo ninyi kwamba mniimarishe mimi, kwa sababu nahitaji kuimarishwa na ninyi. Sio kwamba mimi najua kila kitu, sio kwamba mimi naweza kila kitu, hapana. Na wahitaji katika upumbavu wenu, katika ujinga wenu, katika kutokujua kwenu, na wahitaji mniimarishe. Na mimi katika ujinga wangu, katika udhaifu wangu, katika nguvu zangu, nitawaimarisha pale Mungu anaponiwezesha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana hakuna mtu aliye mjinga kabisa na hakuna mtu aliye mwerevu kabisa. Una uwerevu na una ujinga ndani yako. Nina uwerevu na nina ujinga ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi, Kuna mambo unajua na kuna mambo wewe ni mjinga huyajui. Kuna mambo mimi nayajua na kuna mambo mimi ni mjinga. Dani anaweza akanifundisha mimi. Ndio maana usije ukafikiri ukasema sasa mchungaji mimi nitamkamilisha namna gani? Wewe una uwezo wa kuniimarisha mimi, una uwezo. Kuna kitu Mungu amekupa mimi kitanifaa. Lakini nategemea na mimi nilivyo. Kisha mimi mchungaji, wote wananisikiliza kule, kwa hiyo hawana kitu hawa. Nitajidanganya nafsi yangu vibaya sana. Nitajidanganya nafsi yangu. Nitajidanganya nafsi yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yana nguvu ya kumzuia shetani asilete uharibifu katika imani za watu. Maana imani zikitindika, kutenda mapenzi ya Mungu kunaondoka. Kuwajibika kwako katika kuomba, msukumo wa kuingia katika maombi unategemea sana kwamba umemuona shetani kwa kiwango gani. Manake Yesu alipomuona shetani anataka kuwapepeta wakina Petro, alijua kinachoweza kumzuia Ibilisi asivuruge ni maombi. Anamwambia Petro, nimekuombea ili huyu bwana huyu asivuruge imani yako, ili huyu bwana huyu asidhoofishe imani yako. Na ni kwa sababu Yesu alimuona shetani ndio maana akapata nguvu ya kuomba. Unajua, kama haumuoni shetani kwenye kanisa lenu, kama haumuoni kwenye kikundi chenu, huwezi kuwa na mzigo wa kuomba. Utawaona watu wanapigana huko kanisani, utasema yani utachukulia kawaida. Utaona taifa watu wanapigana na maneno, utachukulia kawaida. Hapana, hii sio hali ya kawaida. Lazima kuna mtu ameingiza mkono wake hapo. Na tutamdhibitije? Mimi nakwambia ni maombi. Yesu anasema nimekuombea Petro. Maana yake maombi yangu ndiyo yanamdhibiti huyu bwana asidhoofishe imani yako, imani yako isitindike. Nakwambia hivi, kinachopigwa kwako ni imani yako. Na ukitaka kujua kwamba imani yako imedhoofika, angalia matendo yako, angalia maneno na kauli zako kwa wenzako, angalia fikra zako, angalia jitihada yako ya kuweka maombi yako binafsi na Mungu. Angalia kama una time private na Mungu. Ukishaona hivyo vyote vinapwaya, ujue imani yako imetindika na unaweza ukafanya chochote kisichompendeza Mungu. Kwako sio hofu tena. Yesu alivyoona nia ya shetani ya kuwapepeta, aliomba kuimarika kwa imani ya Petro. Hakumkemea shetani, hakumzuia shetani, alimuombea Petro aimarike ili Petro aweze kumdhibiti shetani mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Shetani anaweza kuwafunga watu macho, mkaona mashindano yenu ni kitu cha kawaida, ukasema yule amezidi bwana, achana naye. Kuomba maombi, kuomba kitu gani? Achana naye. Shetani anafurahia. Baada ya muda watu watakuwa wametawanyika na kusambaratika. Taifa litakuwa limesambaratika, ndoa itakuwa imevurugika. Kwa nini? Kwa sababu hamjamjua shetani anavyofanya kazi, hamjamuona. Kwa hiyo hamjawajibika kuimarisha imani zenu kwa maombi. Matokeo yake anawavuruga. Maombi ya Yesu yalikaa katika maeneo mawili makubwa. Ya kwanza anasema imani yake isitindike. Maana yake asisikilize sauti ya mazingira. Zaidi sana atafute kumsikiliza Mungu ili maamuzi yake yawe yenye kumpendeza Mungu. Asiangalie tu vile ambavyo wanabishana bishana, wanagombana gombana, ataanza kuona watu na asione adui. Kwa hiyo anamuombea imani isitindike. Maana yake imani isipotindika, ikiwa imekamilika, unapata jicho la rohoni. Ukipata jicho la rohoni, utamuona shetani nyuma ya ndugu yako, na kwa sababu hiyo hutapigana na ndugu yako, utaanza kushughulika na huyo shetani aliye nyuma yake. Lakini kama huna jicho la imani, imani imeshadhoofika, utamuona ndugu yako, na ukimuona ndugu yako utaanza kupigana naye. Ukipigana naye Mmeharibu kikundi, mmeharibu kanisa, mmeharibu taifa. Lakini maombi ya pili ya Yesu yalijikita kwenye kuongoka kwa Petro. Anamwambia kwamba nimekuombea imani yako isitindike. Alafu ukishaongoka uwaimarishe ndugu zako. Nikawa najiuliza sana, nini maana au tafsiri ya kuongoka? Ukiangalia mazingira ya kifungu hiki tulichokisoma, maana ya neno kuongoka ni hali ya kufika mahali ukajua kuwa wewe kwa nguvu zako huwezi chochote isipokuwa Mungu amekupa neema. Ukisoma hiki kifungu vizuri utapata hiyo tafsiri kwamba maana ya kuongoka ni mtu kufika mahali ukajua kwamba wewe kwa nguvu zako huwezi chochote isipokuwa Mungu amekupa neema. Ndio maana mstari ule wa 33 Petro anasema hivi, akamwambia Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Haya maneno ya kiburi sana haya. Yesu anamwambia Petro kwamba shetani ametaka kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini mimi nimekuombea ili imani yako isitindike, na ukishaongoka uwaimarishe ndugu zako. Yeye anamwambia mimi niko imara Yesu, wewe unijui tu, niko imara, ikinigharimu kufa, vyovyote mimi niko imara. Badala ya kuappreciate maombi ya Yesu kwamba Bwana wangu nashukuru kwa maombi yako, asante Bwana, kwamba maombi yako yataniimarisha. Yeye anasema hapana, anasema pale, anasema akamwambia Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Kiburi kimejaa. Hakuona umuhimu wa kumtegemea Yesu. Alidhani anaweza kufanya mapenzi ya Mungu kwa nguvu zake. Petro hakujua kuwa nguvu zake za mwili hazitomfaa mpaka alipogundua amefeli kwa kumkana Yesu, ndipo alipolia na kugeuka kwa toba. Na Yesu alimwacha. Ndio maana anamwambia kwamba utakapoongoka, manake utakapofika mahali na kugundua udhaifu wako na kujua kwamba hauna lolote unaloliweza isipokuwa neema yangu iko pamoja na wewe. Ukishabadilika hapo, sasa utakuwa na uwezo wa kuwaimarisha ndugu zako. Kama hujabadilika hapo, hutakuwa na uwezo wa kuwabadilisha ndugu zako, kwa sababu utabaki una majivuno. Ukishawaona wenzako hawafanyi vizuri, taambia angalia, wajinga sana ninyi, wapumbavu, hamjui lolote. Mimi ndiyo mchungaji najua, mimi ndiyo rais najua, mimi ndiyo nani najua. Yaani utaona wapumbavu. Sasa Yesu anamwambia Petro hivi, mpaka utakapoongoka, maanake utakapofeli, utakaposhindwa, alafu utakapojua kwamba wewe bila neema ya Mungu huwezi chochote, hapo ndipo utapata uwezo wa kuwaimarisha ndugu zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama hujafika point hiyo, utawadharau wenzako sana. Kama hujafika point hiyo, utajiona wewe ndio kila kitu. Kama hujafika point hiyo, hutaweza kuwaimarisha ndugu zako, utawabeza, utawadharau, utawaona si kitu. Utawacheka badala ya kuwaimarisha. Utawasema vibaya badala ya kuwaimarisha. Utawakimbia badala ya kuwaimarisha. Yesu anamwambia kabla jogoo hajawika mara tatu, utakuwa umenikana mara tatu. Maanake anamwambia kabla jogoo hajawika utakuwa tayari umejua udhaifu wako. Utakuwa umejua udhaifu wako, na huo utakufanya urudi kunitegemea mimi. Na ukishaweza kunitegemea mimi na kujua kwamba wewe si chochote, ndio utaweza kuwaimarisha ndugu zako. Maana utajua kwamba hata ndugu zako wanahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo utakuwa na moyo wa huruma wa kuwasaidia, wa kuwatrain, wa kuwafundisha. Lakini kama hujafeli bado hutajua. Na Yesu alimwacha makusudi. Ndio maana nikawa najiuliza, Yesu anajua Petro anakwenda kuanguka, kwa nini asimzuie, asimkane? Anajua. Lakini Yesu aliona kilichokuwa ndani ya Petro kwamba huyu ni mjuaji sana, acha apate downfall, acha aanguke kwanza, alafu ajue kunitegemea mimi. Ndio maana nataka kuambia hivi, Usije ukasema mimi sio mzinzi, wale tu ndio, mimi sio mwizi. Nakwambia wewe muogope Mungu, mwambie Mungu asante, umenipa neema ya mimi kutokuwa mtu mwenye kufuata mambo ya zinaa. Na kushukuru ni uwezo wako. Na kushukuru umenifanya mimi sio mwizi. Na kushukuru ni neema yako tu kwamba mimi siongopi. Na kushukuru kwa sababu mimi kama mimi siwezi. Mshukuru Mungu na msifu Mungu. Lakini usije ukasema wale wale wale. Nakwambia utapita downfall kama ya Petro. Alafu ndio utajua kwamba ni neema ya Mungu tu inayokushikilia namna hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaweza ukajiona wewe unahubiri sana, si ndio? Wewe fulani hakuna, hakuna, hakuna. Utashangaa Mungu anakausha, anaachilia jangwa, anaachilia ukame. Unaweza ukajiona wewe ndio unaimba, wewe ndio unaimba sana kuliko mtu mwingine, wewe ndio unapiga sana kuliko mtu mwingine. Unaweza ukajiona hivyo. Mimi nakwambia usicheze na Mungu. Mungu atapitisha jangwa, atakukausha namna hii. Kila ukisimama hakuna mtu yeyote unayemsisimua. Kila ukisimama hakuna mahali unakwenda. Unajitahidi hakuna mahali unasogea. Unashangaa mbona nilikuwa nahubiri vizuri kabisa, material ilikuwa na flow. Ilikuwa na flow vizuri kabisa. Check uhusiano wako na Mungu. Wewe na mimi hatujijui kama vile Yesu anavyotujua. Nakwambia ni vema kwenye maombi yako ya binafsi mwambie Bwana, nikague. Hivi kuna chembe chembe ya kiburi ndani yangu? Kuna chembe chembe ya mimi kuwadharau wengine kwa kauli zangu, kwa mawazo yangu, kwa matendo yangu? Kuna chembe chembe zozote? Bwana, ondoa hayo mambo. Ondoa. Kwa sababu sina chochote chema mimi ndani yangu cha kwangu mwenyewe. Vyote vilivyo vyema vimetoka kwako. Najisifia kitu gani? Na mdharau mwingine kwa kitu gani? Ndio maana ukijua hivyo utakuwa na moyo wa kumuimarisha mwingine aimbe vizuri kuliko hata wewe, apige vizuri kuliko hata wewe, ahubiri vizuri kuliko hata wewe. Mimi ni shauku yangu kwamba vijana ninaowatengeneza, yani wahubiri kuliko hata mimi. Siku nikikaa namna hii nikiangalia nasema naam, naam, huyu ni kijana aliyopita mikononi mwangu. Nasikia fahari. Nasikia fahari. Bwana asifiwe sana. Petro hakutaka kumshukuru Yesu kwa maombi yake. Yeye alijimwamba fai kwamba mimi Bwana, mimi Bwana, mimi Bwana. Yesu akamwambia subiri mpaka utakapoongoka. Maana yake mpaka utakapoelewa udhaifu wako ndio utajua umuhimu wa kuwaimarisha wenzako na sio kujisifia wewe tu. Ndio maana baada ya Petro kumsaliti Yesu, Yesu akamkata jicho namna hii, macho yakakutana. Petro akalia kwa uchungu sana. Pale ndipo alikuwa anapata turn out. Ndio maisha yake yaligeuka. Maana wote mnajua Petro ni mtu alikuwa kiherehere, alikuwa ni mjuaji sana. Mtu mjuaji ana chembe chembe za kiburi, ana chembe chembe za majivuno, dharau, alikuwa navyo hivyo. Lakini mpaka alipopata hiyo downfall, maisha ya Petro yaligeuka sana. Ndio maana ukisoma kwenye Petro sura ya kwanza, Petro anaandika vitu vya ajabu sana. Mpaka napenda. Angalia Petro wa kwanza sura ya 5. Waraka wa kwanza wa mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 mstari ule wa 5 mpaka wa 9. Mstari ule wa 5 mpaka wa 9. Anasema namna hii, waraka wa kwanza wa mtume Petro sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 9, anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Jifungeni unyenyekevu. Baada ya Petro kuongoka, sasa anawaimarisha ndugu zake kwamba acheni kiburi, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Maneno ya Yesu yanatimia sasa. Naambia ukishaongoka waimarishe ndugu zako. Na yeye zamani alikuwa anawabeza, Alikuwa anashindana nao, anapingana nao, lakini sasa baada ya kuongoka, baada ya kujua udhaifu wake na kujua kwamba yeye si kitu, anategemea neema ya Mungu tu. Anaanza kuambia wenzake, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Manake bila unyenyekevu hamwezi kuhudumiana, huduma haiwezi kutendeka. Anasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Jamani, neema ndiyo inayokufanya uhudumu kwenye madhabahu, iwe ni kuhubiri, iwe ni kupiga vyombo, iwe ni kusifu, iwe ni kuimba. Mungu akikunyima neema, huwezi kufanya chochote kitakachompendeza Mungu kwenye madhabahu yake au popote pale. Ndio maana anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema, kwamba Bwana, mimi bila wewe siwezi. Mimi umeniweka hapa kama mchungaji, lakini sio kwamba ni bora kuliko wale wanaonisikiliza. Kuna watu kule wanajua mambo kuliko mimi, lakini umenipa tu neema. Anasema jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Maanake penye kiburi hakuna kuhudumiana, hakuna kuimarishana, ni kuonyeshana ubabe, ni kuonyeshana dharau, ni kuonyeshana vituko ndani ya kanisa, katika taifa, kwenye vikundi. Petro analifahamu somo, anawafundisha wenzake sasa. Anasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Watoto wangu, tujifunze kwa gharama zote kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Atakaye kukweza sio mchungaji wako, atakaye kukweza sio watu waliokaa kule, atakaye kukweza sio mzee wa kanisa. Anayekupandisha madaraja ni Mungu aliye hai. Kama una kiburi huwezi kupandishwa daraja. Hata ungetumia nguvu ya namna gani, utabaki level hiyo ya uchungaji wako, utabaki level hiyo hiyo ya kuhubiri kwako, utabaki level hiyo hiyo ya kuimba kwako, utabaki level hiyo hiyo ya kuomba kwako. Lakini tukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, anasema kwa majira yake yeye atatuinua, kwa majira yake yeye atatukweza. Hakuna mtu anayehusika na kunyanyuliwa kwetu, ni Mungu peke yake. Lakini vigezo na masharti kuzingatiwa kwamba lazima tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari. Sasa Mungu ana vigezo vyake, anajua kwamba wewe huna unyenyekevu, anajua kwamba wewe una kiburi, anajua kwamba wewe una dharau, anajua kwa sababu Mungu anachunguza mioyo, anachunguza mioyo. Niliwahi kuambia, Kanyika aliniambia, baba, katika maneno yako yote hili jambo nimelishika sana, kwamba character is like a pregnancy. You can't hide it. Character is like a pregnancy. You can't hide it. Ni kama mimba, tabia ni kama mimba, huwezi kuificha. Utaficha kiburi, utaficha dharau, utaficha sijui nini, utaficha uasherati, utaficha uzinifu, utaficha uongo, lakini utatokeza tu na tutauona. Anasema mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yametimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Baada ya kutuambia tuwe wanyenyekevu, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili atukweze kwa majira yake, anasema kwamba Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Lakini tujue mshtaki wetu Ibilisi ni kama simba angurumaye. Anazunguka kwenye kanisa la Potters ampate mtu wa kummeza. Anazunguka kwenye praise apate mtu wa kumvuruga. Anazunguka kwenye kwaya apate mtu wa kumvuruga. Anazunguka kwenye taifa letu, serikalini, sijui kwenye vyama, apate watu wa kuwavuruga.
Lakini anasema hamwezi kumpinga kama hamko thabiti katika imani. Ndio maana shetani anachofanya, anadhoofisha imani yako ili usiweze kumpinga. Maana kama hauko imara kwenye imani huwezi kumuona, na kama haumuoni huwezi kumpinga. Huwezi kumpinga. Utaona magomvi yanayotokea, utaona ni kitu cha kawaida. Nakwambia sio kitu cha kawaida. Uko mkono wa mtu unapita hapo, utazameni vizuri. Ndio maana nasisitiza, mnaomba Jumamosi kazeni buti, mnaomba kwenye mikesha kazeni buti, tuombee huduma hii, tuombee. Sio wote wanaifurahia, sio wote wanaipenda huduma hii. Inatenda mapenzi ya Mungu, inavuruga kazi ya adui, hataipenda. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho, tambua kuwa kuna watu au kuna ndugu miongoni mwetu ambao ni wadhaifu na wanahitaji kuimarishwa. Ili uwaimarishe ndugu zako, unahitaji kutambua kwamba kuna watu dhaifu miongoni mwetu wanaohitaji kuimarishwa. Usipojua hilo, huwezi kumuimarisha ndugu yako. Utatazama nguvu zako wewe na utafikiri kila mtu ana nguvu kama za kwako. Utatazama unavyojua wewe na utataka kufikiri kwamba kila mtu anajua kama unavyojua wewe. Hapana, lazima uwe mvumilivu. Lazima ujue kuna watu walio dhaifu wanaohitaji kuimarishwa. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, nimekuombea ili ukishaongoka waimarishe ndugu zako. Kwa nini hawaimarishe? Kwa sababu wako wadhaifu miongoni mwao. Leo kwenye siasa watu hawataki kuimarishana, wanataka kupigana. Kwenye kanisa wachungaji hatutaki kuimarishana, tunataka kupigana. Kwenye kwaya, kwenye vikundi mbalimbali hatutaki kuimarishana, tunataka kupigana. Hapana, tumepewa wajibu wa kuwaimarisha watu wadhaifu, wasio na nguvu. Tambua madhaifu yao na uwaimarishe kusudi wasitikisike, wapate kuitenda kazi ya Mungu. Ndio lengo letu, ndio lengo letu. Ndio maana hata Roho Mtakatifu mwenyewe, Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 26, anasema Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kwa sababu anajua udhaifu wetu. Anajua kwamba sisi hatujui kuomba itupasavyo. Kwa hiyo anatusaidia. Wewe hali ya kukataa kumsaidia ndugu yako inatoka wapi? Ukishaona udhaifu wake ndio unataka kumkandamiza. Hapana, umewekwa kumtia moyo mwenzako, umewekwa kumjenga mwenzako. Wewe Yesu angekubomoa, wewe ungefika hapo ulipo? Ukishajua udhaifu wa mke wako, kinachofuata ni kumwacha. Ukishajua udhaifu wa mume wako, kinachofuata ni kumwacha. Hapana, amekuonyesha Mungu udhaifu wa mke wako, umuimarishe. Wewe mwenye nguvu anasema muimarishe asiye na nguvu. Wewe mwanamke mwenye nguvu, muimarishe mmeo asio na nguvu. Mchungaji mwenye nguvu, waimarishe waumini wasio na nguvu. Waumini wenye nguvu, muimarisheni mchungaji wenu wasio na nguvu. Kwaya, wanakwaya wenye nguvu, muimarisheni mwalimu wenu wasio na nguvu. Mwalimu mwenye nguvu, imarisha wanakwaya wasio na nguvu. Anasema kwenye Warumi ile, nikusomea hapa mistari kadhaa, Warumi sura ya 15 na mstari ule wa kwanza. Warumi sura ya 15 na mstari wa kwanza anasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Wenye Biblia zenu mmefika pale Warumi 15:1. Tusome kwa pamoja, 1 2 3 4. Jiulize wewe mwenyewe, wewe unajipendeza wewe mwenyewe au unachukua udhaifu wa wale wasio na nguvu? Jiulize. Kwenye nafasi yoyote Mungu aliyokuweka, unafanya fanyaje?
Anasema haitupasi kujipendeza sisi wenyewe kwa sababu tunajiona wenye nguvu, kwa sababu najiona mimi mwanamke ndio nina nguvu hapa ndani hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unataka kujipendeza wewe? Hapana, chukua udhaifu wa mmeo asio na nguvu. Mwalimu, beba udhaifu wa watu wako wasio na nguvu. Mchungaji, beba udhaifu wa watu wako wasio na nguvu. Waumini, bebeni udhaifu wa mchungaji wenu wasio na nguvu. Anasema msijipendeze wenyewe, bebeni udhaifu wa wale wasio na nguvu. Manake vumilianeni, manake mjengane na kuimarishana kwa ustahimilivu, ili tupate kuitenda kazi ya Bwana. Angalia kwenye Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5